Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ninafahamu Profesa Manya, kuna mgomo mdogo wa watu wako hapa umefanyika, idara ya leseni Samamba, idara yako. Tume ya madini, kama ambavyo wengine wamegawiwa target na ninyi mmepewa target ya kukusanya kwenye bilioni 470, ninyi mmepewa bilioni 25. Mmefanya vizuri sana, lakini mmenishangaza mwezi Novemba, mwezi Oktoba, mwezi Septemba. Septemba ndo mlifanya vizuri sana. Oktoba, Novemba, eti mnaanza kumvutia miguu mtu, eti mnaanza mgomo baridi kwa sababu ninyi mko leseni. Hey, I'm sorry, it's too late. Mpaka tunaenda na niliwashangaa sana Profesa Manya, mimi nazungumza ukweli tu. Nilikushangaa sana kuona eti unafuata watu mikoani waje wafanye kazi ya watu ambao wako hapo hapo tume makao makuu. Wale vijana wale walikuwa kina nani wale mliowazima kutoka kule? Nina majina yao hapa. So unawafahamu mzee Profesa?
Yes, nawafahamu.
Unaweza ukawataja?
Yeah. Mheshimiwa Waziri, wale tuliowachukua kwa ajili ya tuliita kuongeza nguvu.
Ah, usiniambie kuongeza nguvu.
Sawa.
Wakati wa allocation ya watu hapa tume ya madini, mtu wa utawala wa human resource yuko hapa. Si mna identify mahitaji?
Yes.
Ehe, mlikuwa na hawa. Haya, mliowaita kuongeza nguvu ni wakina nani?
Tuliowaita kutoka ofisi ya RMO Tabora alikuwa ni Samuel Shaw,
Taja tu majina.
alafu Kasugu Mbahe na Placid Kabiemera
Bado mmoja.
na Ramadhani Mcharo.
Haya, walikuja wakafanya kazi, si ndio? Ndio kazi zikatembea.
Yes.
Wewe nikuonyeshe hali ilivyo kwenye tume yako ilivyo. Hivi ninavyozungumza. Sasa hivi mmeshatoa leseni nyingi, lakini hapa katikati mmesimama. Na hivi ninavyozungumza kuna maombi ya leseni ya watu yako pending 3410. Wananchi huko wanalia, halafu kuna mtu mmoja yuko makao makuu hapa eti yeye mpaka umwangalie extra. Matokeo yake mapato yenu yameshuka. TC hawa walishakaa vikao, jumla ya vikao 17. Mwenyekiti wake huyo hapo Profesa Mruma, toka wameanza wao wameshachakata kazi yao imeisha. Yakifika kwenu yanalala. Wateja 3410 wanalia huko wanasubiri leseni, ninyi makao makuu kwa mtaki kuchakata leseni, kuna mgomo baridi. Sasa naelekeza tu simple. Wale vijana wote waliofanya ile kazi wao warudishwe hapa makao makuu, na wale wako makao makuu wapeleke mikoani. Simple. As from mama. Kuanzia sijui nikupe mpaka lini? Mpaka Jumatatu. Wale vijana waliokuja kuongeza nguvu waje waongeze nguvu hapa jumla. Halafu wale walioko hapa ambao walikuja kuongezewa nguvu wapeleke mikoani. Na niongee mtendaji wa tume, Jumatatu uniletee taarifa ya utekelezaji wa agizo hilo.
Naam, Mheshimiwa.
Mimi sipendi kuonekana ni wizara ambayo tunashughulikiana, lakini msitushughulikie sisi. Mapato makao makuu hapa yameshuka kwa sababu ya watu wachache, lakini muhimu zaidi Mtendaji wa Tume ya Madini, tengeneza utaratibu wa kureview kila unit wamefanya nini kwa kipindi fulani. Mheshimiwa Rais anatupa resource. Mimi wizara hii ndio tunapewa resource nyingi na rais. Tumeomba magari tumepewa. Wizara ngapi zimeomba magari hawajapewa? Mmeomba watumishi mmepewa. Wizara ngapi zinaomba watumishi hawajapewa? Hivi ninavyozungumza, fedha za kujenga majengo sisi tunapewa kwanza. Mpaka pesa za operation nje ya budget tunapewa, katibu mkuu yuko hapa. Alafu mturudishe Misri? Haiwezekani. Haiwezekani. Tumeshavuka bahari ya Sham, sasa hivi tunaiona Kanani hiyo hapo. Wacha tufike. Tukikuona unaturudisha nyuma, sisi hatutakubali, bora wewe urudi nyuma. Kwa hiyo bana, mnisamee nimeharibu siku yangu, nimekakumbuka haka kajambo hapa hapa. Lakini nirudie tu kusema kwamba jamani, waajiriwa wapya, nendeni mkafanye kazi, mkajiamini. Siwazuii kusocialize na watu, lakini msocialize kwa tahadhari. Kuna mtu mwingine alikuwa pengine anakunywa kabia kake, kunywa kwa tahadhari. Mnaenda kufanya maamuzi yanayoathiri mitaji ya watu. Kuna watu watafurahi, kuna watu hawatafurahi. Wale ambao hamjaoa, kama unaenda, Mungu huwezi kujua. Unajua Mungu ana michakato yake. Inawezekana Mungu amekupa ajira ili ukakutane na mmeo Kigoma. Na yaongea haya, mtaniletea tu mikadi ya michango kama nitakuwepo. Kuna wengine Mungu amekuletea hii tu hii kazi uliyopata. Mke wako yuko wapi kule Katavi anakusubiri. Be nice to the people. Si ndio ndugu zangu eh? Mkawe wema, mkafanye kazi kwa watu, mwahudumie watu, mkajue kwamba katika maisha haya watu tunategemeana. Usijione umeishika mbingu, wewe ufurahi kwamba Mungu amekupa nafasi kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.